Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu Islam, leo tunazungumza Allah akituwezesha na tunaomba atupe taufiki njema. Tunazungumza juu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima hii ambayo ndiyo kalima kubwa. Hii ndio kalima kubwa na hii ndio kalima iliyotawala mbinguni na ndio kalima iliyotawala hapa ardhini na ndio kalima ambayo inayotakiwa ipatiwe kabisa kabisa utii, na vile vile ndio sheria. Sheria imewekwa na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na utii ni hali kadhalika. Na utii huu unatakikana popote tu. Tusifikirie kwamba huu utii pamoja na sheria labda ipo hapa hapa duniani tu. Allah ameonesha kwamba utii pamoja na sheria hivi vitu vilikuwepo au vipo mpaka mbinguni. Kwa tukio kama lililotokea, kwa mfano pale ambapo Adam alayhi salatu wassalam alipoumbwa, baada ya kuumbwa na kila kitu kikawa tayari, aliwekewa sheria na aliwekewa utii. Haya mambo mawili yanatakiwa yawekwe na kila mtu, na daraja na heshima ya mwanadamu Muislamu ipo katika mambo haya mawili. Akaheshimu hii la ilaha illallah na akatii sheria ya la ilaha illallah, basi huyu mwanadamu au huyu Muislamu ataonekana moja kwa moja ana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini akavunja utii, akavunja sheria za la ilaha illallah, basi mwanadamu huyu vyovyote atakavyokuwa, atakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu hana daraja lolote, na kama tutakavyojionea. Wa kwanza kabisa kabisa katika sisi wanadamu ni baba yetu Adam. Adamu alitengenezwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu na akamweka huko peponi, akamwekea na mke wake Hawa, na aliwaachia kila kitu huko. Walikuwa wanapata kila wanachokitaka, hakuna matatizo yoyote. Lakini pamoja na hayo yote aliwekea na sharia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na akawataka watii sheria hii. Na cha kwanza alichoonyesha kwamba Allah popote alipo lazima ataweka sheria ni pale alipoambia Adam kwamba sasa kuleni katika hii bustani chochote mnachotaka, furahini vyovyote mnavyohitajia kufurahi, lakini wala takraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin. Hapo ndio ilianza sasa sheria na utii. Fanyeni kile mnachotaka, lakini mti msiukurubie, na mkiukurubia huu mti mtakuwa nyie mmefanya nini? Mmekuwa mmejidhulumu. Kwa hivyo sheria pale ikatimia na pakatakiwa pawe na utii. Sasa ilivyokuwa Adam yuko pale na anastarehe, yeye na mkewe wanakula kwa mali zao kabisa kabisa, lakini utii uliondoka baada ya kushawishiwa Adam alayhi salatu wasalam, akishawishiwa na Ibilisi, yale aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu akakataa. Sasa baada ya kukataa na akavunja ile sheria, Allah akaona kwamba sasa wewe kiumbe wangu, wewe mja wangu, haufai tena kukaa. Na ndio maana tukasema kila mwanadamu lazima atii sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima atii sheria ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lazima akubali kuwa sheria, kwa sababu kufuata sheria hii, kwa sababu hii sheria ya la ilaha illallah haikaliwi juu na kiumbe yoyote. Na muda kiumbe atakapokuwa anafanya heshima juu ya kalima hii, basi atakuwa ametukuka. Lakini akivunja heshima, akiacha utii, amekwisha katika habari yake na ataingia ndani ya maangamizo. Adam alayhi salatu wasalam akavunja sheria, akafanya kwa mujibu wa matamanio yake. Alipoambiwa usiukurubie huu mti, basi akavunja sheria akakurubia. Tena alishaambiwa ukila mti huu, ukiukurubia mti huu utakuwa minadhalimina, utakuwa miongoni mwa waliojidhulumu. Adamu akawa amejidhulumu. Baada ya kujidhulumu Adamu akawa hana thamani tena ya kukaa kule juu mbinguni, kule kwa hali kwenye bustani. Allah akaamua kumshusha moja kwa moja, akamwambia ihbitu minha jamia, teremkeni nyinyi wote huku. Huku hakuwezi kukakaa watu ambao hawatii sheria.
Mimi hapa nimekaa nimetengeneza sharia, nyinyi mmevunja sharia. Ibitu minha jamia, shukeni nyote, tokeni huku ndani ya pepo yangu. Sasa nendeni mkakae chini, ambapo huko watu ndio watakuwa watachanganyika, wenye kutii sharia, wenye kuacha sharia, wenye kufanya vizuri huko huko chini ardhini huko. Tokeni nyote, ibitu minha jamia, tokeni humu wote. Fa imma yatiyannakum minni huda, na nyote itakudieni kutoka kwangu mimi muongozo. Allah anasema mnashuka huko mnapokwenda, lakini nitawaletea muongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata muongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, itakuwa hakuna hofu juu yake wala hatahuzunika. Maana yake atakayeacha muongozo ataishi maisha ya hofu na vile vile atahuzunishwa tu na Mwenyezi Mungu. Hii ndio sharia ya Allah Mwenyezi. Hakuna wa kukaa juu ya kalima la ilaha illallah. Watu wote wakae chini ya kalima la ilaha illallah na wawe watiifu wa kalima la ilaha illallah. Hapo ndio watakapofanikiwa. Na pale tunaposema kwamba dini inakufa, maana yake ni kupotea kwa watu watiifu, ni kupotea kwa watu wenye kuheshimu sheria, ni kupotea kwa watu wasioikubali, wasioifuata ile kalima la ilaha illallah na yale yalikuja nayo. Ikabidi sasa ashushwe. Na wakati ule ambapo baada ya kusha kutengenezwa, vile vile sharia hii ilimgusa Ibilisi laini. Na Ibilisi vile vile anaambiwa isjudu li Adam, msujudieni. Pale Mwenyezi Mungu aliposema isjudu li Adam, msujudieni Adam, nyote msujudie. Fasajadu, Allah anatuambia ikatiiwa ile amri ya la ilaha illa Allah. Fasajadu illa ibilisa, wakasujudia wote wale, wakaonesha utii na wakafuata sharia, ila Ibilisa, isipokuwa Ibilisi peke yake, yeye akakataa. Alipokataa Ibilisa, ikaja sasa sharia ikamhukumu, la ilaha illallah ikamhukumu, ikamlaumu Ibilisi, akalaumiwa, Ibilisi akalaniwa, na Ibilisi ikawa ndio sababu ya kuingizwa motoni kuanzia wakati huo na siku ya hukumu. Katika kiumbe atakayekaa ndani ya moto ambao mkali zaidi na mahali pabaya zaidi ni Ibilisi. Na kwa nini? Kwa sababu hakutii sheria, kwa sababu hakufuata sheria, hakutii sheria. Kwa hivyo sheria la ilaha illallah inataka kutia, na wala haitegemei, ndugu zangu Waislamu, tusije tukajidanganya tukafikiria kwamba fulani alifanya makosa fulani, lakini labda iko hivi kwa yeye manake alitanguliza mambo mengi, Uislamu aliufanyia fadhila nyingi, Uislamu aliutendea mambo mengi. Kwa hivyo kwa kuwa Uislamu aliufanyia fadhila nyingi akautendea mambo mengi, kwa hivyo yeye sasa ana haki au atakubaliwa akae juu ya sheria la ilaha illallah. Hakuna. Anayoyafanya yote mwanadamu anayafanya kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo anayafanya, lakini mfanyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatoheshimiwa yoyote katika sheria la ilaha illallah, hatotiiwa yoyote katika sheria la ilaha illallah, hatosalimika yoyote katika sheria la ilaha illallah. Madhali anaivunja hii sheria, ameonesha utii, vyovyote atakavyokuwa, atakuwa ni mwenye kupata hasara. Fatakuna minadhalimin, atakuwa amejidhulumu na atastahili kuwekwa mahali pa watu waliodhulumu. Ndugu zangu, Ibilisi akakataa. Alipokataa kutii ile sharia, akakataa maneno ya Allah ya la ilaha illallah. Alipokataa akaambiwa, basi na wewe bwana, kuanzia leo umelaniwa. Unaona hatari? Allah, Ibilisi alikuwa anaitwa Aba Sijida, yaani ni katika kiumbe ambaye Ibilisi alionyesha heshima ya kusujudi, inasemekana kuliko kiumbe mwingine yoyote. Lakini Allah alipokataa ile haki ya Allah, akakataa utiifu, Allah hakutizama tena yale aliyoyafanya, bali alimwambia wewe na kulani, na wewe toka humu, na wewe utakuwa mtu wa motoni maisha. Kile kiti cha juu kabisa cha motoni, wewe Ibilisi ndio nitakuweka. Unaona sasa, ndio hii tunafundishana. Allah anatuonesha kwamba yoyote atakayeacha sheria ya la ilaha illallah, yoyote atakayeondosha utii wa la ilaha illallah, basi awe vyovyote atakapokuwa hana salama, awe amefanya nini, hata awe amesujudu kama alivyosujudu Ibilisi kwa sijida nyingi na wakati mrefu na miaka mingi, lakini alipoacha utii wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, aliangamia. Hivi ndio tunavyofundishwa ndugu zangu. Kwa hivyo Adamu alishushwa kwa sababu aliondosha utii.
Pamoja naye ni mtume, ana daraja kubwa, lakini Allah hakutizama daraja yake. Huu ndio mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayekataa kutii amri ya la ilaha illallah, yoyote atakayekataa kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata awe ameufanyia Uislamu jambo gani au amefanyia nini, lakini atakuwa fatakuna minadhalimin, atakuwa miongoni waliojidhulumu. Sio hao tu tunaoneshwa katika wanawake, tunaonyeshwa mko wa Luti. Luti ni nabii kama tunavyoona. Luti ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena ni nabii mkubwa, na alifanya kheri nyingi na akapigania dini upeo wa kupigania, lakini mkewe aliingia katika watu madhalimu. Alikataa kabisa kabisa kufuata sheria, alikataa kabisa kabisa kuonesha utiifu, lakini kakuwa aliyafanya hayo, Allah hakutizama kwamba huyu ni mke wa nabii wangu, nabii wangu nampenda, lakini huyu ni mkewe. Sasa vipi tena huyu nimfanyie, nisimsamehe, nimsamehe huyu kwa sababu huyu ni mke wa nabii wangu, huyu nabii wangu kafanya kazi kubwa, na yeye vile vile aliangamia. Ilipochukuliwa ardhi ikapelekwa juu, ikabiruliwa juu chini, na yule mke wa Luti naye vile vile aliingia. Kwa nini? Kwa sababu hakuonesha utii na alitaka yeye awe kama mtu aliyokuwa juu ya sharia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunajifunza Allah hana mwanamke, Allah hana mwanamume, Allah hana jini, Allah hana mtu yoyote. Ataheshimika kufuatana na utiifu wake, ataheshimika kutokana na tabia na utii wake. Yoyote atakayeacha utii mbele ya Mwenyezi Mungu, vyovyote alivyokuwa na vyovyote atakavyokuwa, vyovyote alivyofanya na vyovyote atakavyofanya, madhali kaondosha utii, ataangamia tu, hakuna chengine. Mungu hatotizama huyu labda alifanya hivi, labda kwanza aliyoyafanya yote hakufanya yeye, aliyofanya ni Mwenyezi Mungu, yalipitia kwake yeye. Ukiona mtu anatoa zaka sana, sio kwamba hii zaka anatoa yeye, hii ni zaka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi pesa sio zake yeye, yeye amepewa tu na Allah na akawekewa sharia vile vile, na akaambiwa afanye utii kiasi fulani atoe basi. Kwa hivyo hizi pesa sio zake. Allah amewakataa, amewanyima wengi, wengi wamebakia katika ufukara, lakini kampa, imekuwa kama kapata fursa, kapatiwa upendeleo. Sasa huo upendeleo tena aliofanyiwa na hii mali iwe yake yeye na sheria iwe yake yeye na utii, hapana. Yoyote atakayefanya imekwisha kazi yake. Yale aliyofanya yote yanakuwa hayakubaliki, yote aliyofanya hayana kitu. Kwa hivyo na huyu naye mke wa Luti ni mwanamke, ni mke wa nabii, lakini kwa sababu alifanya hakufuata sheria, kwa sababu hakuonesha utii, Allah hakutizama udhaifu wake kwamba huyu ni mwanamke, labda ilikuwa hivi, au mumewe naye vile vile alhamdulillah kanifanyia kazi nzuri. Yoyote atakayeonesha, atakayekuwa hakufuata sheria na hakuonesha utiifu, na mke wa Luti naye kaangamia. Ilipochukuliwa ardhi ikapelekwa juu, Allah sio kwamba aliona kwamba huyu mtu amwe, aliegemea naye vile vile. Kwa hivyo ikawa habari yake na imekwisha kabisa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ile habari yetu sisi wa binadamu tunaofikiria kwamba lakini bwana fulani, mtu unaweza kumwambia fulani ana makosa, waacha bwana we alifanya makosa, hana makosa, we utajifananiza na fulani. Sio suala la kujifananiza, suala kwamba katika hili tunalolizungumza hakufanya utii, katika hili alitaka yeye, alijiona yeye yuko juu zaidi kuliko kalima la ilaha illallah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya yote tunaweka kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami mtu alichokifanya. Kama anatizama mtu alichokifanya, basi angemhurumia Ibilisi laini, kwa sababu alisujudu muda mrefu. Kama mtu anatizama alichokifanya Adamu alayhi salatu wasalamu na mke wake Hawa wasengeshuka. Kwa hivyo kila mmoja aangalie, ndugu zangu Waislamu, nini anafanya na nini na wapi anapokwenda ili kunusuru. Mtoto wa Nuhu naye vile vile, Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam kafanya kazi kubwa. Tunafanya hivi, tunasema haya ili watu watokane na ile kasumba ya kusema kwamba fulani kafanya hivi, kwa hivyo sasa haiwezekani kufanyiwa hivi. Mungu atizami kafanya, Mungu anatizama sasa hivi anafanya nini? Je, sharia ile kaiheshimu?
Kaheshimu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kamuheshimu Mtume Muhammadi. Kama kamuheshimu Mtume, kaheshimu na sharia yake, kaheshimu na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyu amesalimika. Lakini hata huku afanye mdorongo wa mambo chungu mzima, lakini akafika mahali akaondosha heshima, akaondosha utii wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ataangamia lazima, vyovyote atakavyokuwa, vyovyote atakavyokuwa. Sasa kama tuna mapenzi yetu, tuna mambo yetu, haya ni yetu sisi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ukweli ndio huu tunaoeleza, na ukweli huu umetokana ndani ya Qur'an. Hakuna hata kimoja hapa kilichokuwa hakitoki ndani ya Qur'an. Na tunaambizana hivi kwa sababu asije mmoja wetu akafanya mema akafanya mema, lakini mwisho tena akaona yeye sasa akae juu ya kalima la ilaha illallah, au yafanya atakavyo, aingie majivuno, aingie kibri, aingie jeuri, mpaka aone kwamba sasa yeye sasa anaweza kutii hili hili akaboma. Atamuruna nasa bilbirri wa tansauna anfusakum, tunaamirisha, mnaamrisha watu mema, mnaamrisha watu mema, mnazisahau nafsi zenu. Usije ukaisahau nafsi yako bwana, kwa sababu wewe ulifanya mema fulani. Hapana, wewe unapofanya huo mwema, mwanadamu yoyote anapofanya wema sio anafanya yeye, kwa sababu ule wema mpaka ule uwezo aliopewa ni wa Mwenyezi Mungu, na wakati wote akitaka atamuondoshea. Tusiamrishe watu mema na tusiamrishe watu na sisi wenyewe tukafanya mabaya. Lazima na sisi tuingie pale pale. Ndugu zangu, mke wa Nuhu aliangamia. Allah hakutizama kwamba wewe ni mwanamke au aliangamia moja kwa moja. Kwa hivyo hivi tunasema ndiyo inavyokuwa, hivi ndivyo inavyokuwa. Siku moja, ndugu zangu Waislamu, katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wanawake wa watu, unajua kila mahali huwa pana watu wazito wazito. Mara nyingi watu wanapokuwa wana uzito uzito hivi, labda wa pesa, labda wa umashuhuri, labda wa kujulikana tu. Mtu mwingine anakuwa hana pesa, hana umashuhuri, hana chochote, lakini anajulikana. Hao watu wengine hufanya kibri, wakaona kwamba sharia ya la ilaha illallah wanayo haki ya kuikalia juu. Siku moja binti mmoja wa watu mashuhuri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliiba. Baada ya kumaliza kuiba, ikafahamika kwamba huyu ameiba, mwizi kaiba, na sharia ya Uislamu akatwe mkono. Sasa wakakutanika watu masahaba radhiallahu anhu, masahaba, tunazungumza masahaba, na wao walikuwa watu kama sisi, na mara nyingine wakiteleza vile vile. Ukiambiwa sahaba kateleza, maana ni ubinadamu, ni ubinadamu. Mitume imeteleza, itakuja kuwa masahaba na wao wanateleza vile vile. Na sisi tusome kufuatana na matelezo yao walioteleza, tujifikirie na sisi, ikiwa masahaba radhiallahu anhu, watu wako mbele ya mtume, watu wanapokea wahi moja kwa moja, lakini na wao wameteleza. Je, sisi akina Bakari na Kombo itakuwaje? Tujijue kwamba tuko mahali pagumu, tuweze kufanya na heshima, tuzidi kuangalia, tuzidi kufanya heshima juu ya Mwenyezi Mungu, na tuzidi kutanguliza maombi kwamba Mwenyezi Mungu atusaidie. Huyu mwanamke aliiba. Baada ya kuiba, sharia ya Kiislamu inasemekana lazima akate mkono. Wakakutana maswahaba pembeni, sema huyu bwana mtoto wa mtu mashuhuri, mtoto mashuhuri wa mtu mashuhuri, leo akatwe mkono, sitakuwa aibu. Manake wao waliona labda hii sharia ya Allah, sharia la ilaha illallah ni ya kwa ajili ya wanyonge tu. Kumbe sio kwa ajili ya wanyonge tu, hata akiwa tajiri awe na mali za kujaa mahali fulani, lakini kama mali yake hakuitumia kama alivyoitumia mke wa Mtume Bi Khadija, na akaitumia mali ile kwa kibri, ataangamia tu, hata awe vipi, hata awe kwamba yeye mashuhuri wa namna gani. Allah hatishiki, la ilaha illallah haitishiki na mashuhuri wa mtu, wala haitishiki na mtu alifanya nini. Kwa hivyo sasa, kwa vile alifanya, sasa amepata certificate, amepata cheti cha kufanyia anavyotaka yeye mwenyewe na kuvunja sharia la ilaha illallah, ataangamia tu. Ikawa yule mwanamke sasa akatwe mkono, watu wakasema, wakakutana maswahaba radhiallahu anhu, sema bana, binti kama huyu atakatwa mkono, kwanza itaingia aibu, kabila lake litaingia aibu na itakuwa haiwezekani. Sasa na hii lazima afuatwe Mtume, aombwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba afanye nafuu kwa huyu binti. Sasa nani atakwenda kumkabili Mtume kumweleza jambo kama hili? Akatoka mtu akamchagua akasema, wewe unaweza, nenda. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kisa hichi kina masomo mengi ndugu zangu Waislamu, tukiangalia vizuri hichi kisa kina ibra nyingi sana. Tena tuangalie vizuri, sio tuambizane alafu iwe basi, tuambizane na ibra yake. Alipofika yule mtu kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, tumekuja sisi binti wa fulani bin fulani ameiba na tunajua sharia yetu akatwe mkono, lakini tunaona huyu binti kwa sababu yeye mwenyewe mashuhuri na ni mtu wa mashuhuri, kwa hivyo sasa kumkata mkono inakuwa tabu, itakuwa nini fedheha katika ukoo na hivi. Kwa hivyo tunaomba ya Rasulullah, mtu huyu apewe tahafifu. Pale pale walivyomtizama wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika rangi, amekuwa sasa rangi ya manjano, safrau, rangi imekuwa ya manjano. Wote wakashtuka, kaambia, mnasema nini nyinyi? Mnasema nini? Mnataka sharia ikimpata mnyonge imwangukie, lakini ikimpata mtu mashuhuri au mwenye mali basi iwe basi. Hakuna kitu kama hicho. Fa wallahi, kama angekuwa mtoto wangu Fatuma amefanya kitendo hichi, ningeukata mkono wake. Hii ndio la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Anasema hivyo, kama angekuwa binti yangu Fatuma. Na kwa nini asiseme kama ingekuwa rafiki yangu Abubakari ningekata mkono wake? Kwani yupo Abubakari? Lakini Mtume anasema kama angekuwa mtoto wangu Fatuma, binti yangu Fatuma. Kwa nini asiseme kama angekuwa rafiki yangu Omari? Kwa nini asiseme kama angekuwa rafiki yangu Uthmani ndio amefanya haya ningekata mikono yake? Kwa nini aseme? Akataja Fatuma. Maana yake anataka kuambia katika vitu anavyovipenda yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatuma ndio yuko juu katika mapenzi anayompenda, sio Omari, sio Uthmani, sio nani. Fatuma ndio aliyokuwa anampenda zaidi. Lakini pamoja na hayo, kama ingekuwa kosa hili limemwangukia yeye Fatuma, ningekata mkono wake. Wale wote wakabadilika, wakaona lo, sema hamna kitu kama hicho. Tunajifunza nini? Tunajifunza mbele ya la ilaha illallah, kinachohitajika ni utii, kinachohitajika ni kutii sharia na kuheshimu sharia ya la ilaha illallah. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, anayekupeni mtume yachukueni na anayekukatazeni mkatazike. Hii ndio sharia la ilaha illallah. Yule atakayefanya heshima kwa kalima la ilaha illallah akakatazika akafanya utii, huyu muda atakaofanya utii basi pale pale atakuwa yumo katika kheri kubwa. Lakini yule ambaye atakataa ya mtume, atakataa ya mtume, tena Qur'ani inasema yule ambaye atakayekubali ya mtume basi amekubali ya Mwenyezi Mungu. Ukimtii mtume umetii ya Mwenyezi Mungu. Maana yake vile vile ukimwasi mtume tayari umemwasi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna msamaha kwetu sisi, mimi na wewe na mwingine, kwa mtu ambaye amefanya farka ya kukataa kutii la ilaha illallah au kutii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa namna hiyo. Kwa hivyo tunasema ndugu zetu Waislamu, tunasema hakuna, haikutokea. Hawa wote ni viongozi, hawa wote ni viongozi wa dini, hawa wote ni watu wa Mwenyezi Mungu na wenye thamani zao, kuanzia Adamu hata mtoto wake Kabila naye vile vile ni mtoto wa mtume, ni mtoto wa mtume Nabii Adam, mwanawe Kabila alifanya makosa ya kuua, mashuhuri wake na kuwepo kwa baba yake sijui na nini, na kwamba baba yake ndio baba wa mitume yote, hakukumsaidia kitu. Kabila ameangamia kwa sababu hakuheshimu sheria, hakufanya utii juu ya kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tunamalizia kusema yoyote atakayefanya utii, atakayeheshimu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiyo atapata wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Huyu ndiyo atapata rehema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini atakayekuja akakengeuka, kaifuata sheria ya Mtume, ilipofika mahali akaona hii mimi siwezi kutii, siwezi kutii kwa sababu inakwenda kinyume na matashi ya moyo wangu, akafuata matamanio ya nafsi yake, ameangamia. Hao wote tu, tena wengine mashallah ni wakubwa, ni wakubwa kama mke wa mtume, kama watoto wa mitume wa nabii kama hawa. Je, itakuja kuwa rafiki ikiwa wake watoto na wengine na mitume wenyewe, wewe uone pale?
Yule nabii mwingine alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alikuwa anaangamia naye vile vile, alifuata matashi ya nafsi yake, akaiacha kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yunus alayhi salatu wassalam alipofuata, akafuata matamanio yake. Allah hakuheshimu yale mambo aliyoyafanya yote, hakuheshimu. Aliona huyu kafanya makosa, apewe adabu tu, tena adabu kubwa. Nabii akatupwa ndani ya maji, akaliwa na chewa, akamezwa na chewa, akakaa ndani ya tumbo la chewa. Unasemaje sasa we? Ikiwa nabii kwa kukataa kwa khalifu la ilaha illallah, hakufanya utii, hakutii sheria, kafanya anavyotaka, yaliyomtokea ni haya. Je, mfuasi wa nabii itakuwaje? Je, jirani wa nabii itakuwaje? Je, mimi na wewe tutakuwaje? Kinachohitajika ndugu zangu Waislamu, tutii la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wama atakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Kama watu watakhalifu, na wale waliokhalifu nyuma, na watakaokhalifu sasa hivi, na watakaokhalifu baadhi yetu, watakaoondosha utii, watakaoondosha kutii ile sheria, wamekwisha, wataangamia. Huu ndio mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio mfumo wa la ilaha illallah. Yunusu akatamka la ilaha illallah subhanaka inni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maana yake ni ile la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Maana yake hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna mola anayefaa kutiiwa kwa haki, hakuna mola ambaye sheria yake iheshimike kwa haki ila anta. Mimi nimevunja sheria. No, nini? Mtume anasema nimevunja sheria mie, lakini sasa nimekuwa katika wenye kujidhulumu. Kwa hivyo kila mmoja atekeleze mwanzo wake, kazi kati yake na mwisho wake. Akatekeleza vizuri, lakini mwisho wake akaharibu, tayari ameingia nda la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah kwa haya mafupi machache atusaidie nayo ibra kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.